Naam, ni matumaini yangu wewe uko vyema kabisa na unaendelea vizuri kabisa, nasi tuko bomba na tunakusogezea kama ilivyokuwa kawaida yetu, wewe mdau wetu mpenzi kabisa wa michezo na soka la hapa nyumbani, kuhakikisha kwamba unazidi kuzipata zile taarifa ambazo unatarajia kuzisikia kuhusiana na yote yanayozidi kujiri na kuendelea, habari, taarifa, lakini pia bila kusahau tetesi, dondoo pamoja na uvumi wote ambao unazungumzwa na kutajwa kwa upande wa soka, basi sisi tutakuletea. Sasa wewe sisi tunatumaini ni mdau wetu ambaye ulisha tusubscribe, hatuna shaka kabisa, lakini kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, basi ni wakati huu na wasaa wa kuchukua sekunde hizi kadhaa ili uweze kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukisha subscribe basi hakikisha pia una turn on notification, yaani unagusa alama mbili za kengele za hapo juu. Hii itakuhakikishia wewe kama ni njia rahisi ya kuweza kupata taarifa pale tu tutakapokuwekea video mpya kila siku hapa hapa Soka Max TV. Sasa mengi ambayo yanazidi kuendelea ni kutokana na haya masakata ya Haji Manara pamoja na Ally Kamwe kuonekana kama wapo kwenye bifu fulani vila utofauti, kila mmoja akitaka kumvuta na kumtoa mwenzake kwenye kile kiti cha uafisa habari na uzungumzaji wa Young Africans, licha ya kuwa wote wawili walishawahi kuchukua nafasi hiyo na kuhudumu kwenye nafasi hiyo, na Ally Kamwe mpaka leo anaendelea kuishikilia, kwani yeye ndiye aliweza kuchukua nafasi hiyo mara baada tu ya Haji Sunday Manara kuweza kupisha kwenye nafasi hiyo. Sasa hivi unaambiwa Ally Kamwe ameonekana kuishikilia vizuri kabisa na kutotaka kuweka mkono regerege, kwani Manara anaweza akaivua nafasi hiyo. Lakini baada tu ya tetesi hizi kuweza kusikika, tumeona kwamba Manara sasa hivi ameamua kupoa na kuamua kutulia na kuendeleza majukumu yake mengine klabuni.